Yes, habarini za wakati huu mabibi na mabwana, wapenzi wa mpira, wapenzi wa michezo na wale wote ambao wanafuatilia michuano hii mikubwa kwa sasa nchini, michuano ya Ndondo Cup season ya 9 hii. Mara baada ya season tofauti tofauti huko kupita, lakini pia kwenye season hii kwenye hatua huko ya awali vitu mbalimbali vimejiri, story nyingi sana zimekuwemo, lakini story kubwa sana ambayo watu wengi walizungumza ni Insta United, na huenda pengine mpaka sasa Insta United ndio timu ambayo inazungumzwa na watu wengi sana. Pasina shaka ukitaka kuthibitisha hilo ambalo nalizungumza mimi, katembelee peji zetu za Instagram, katembelee peji yoyote ambayo inahusisha michuano hii ya Ndondo Cup. Story kubwa ni Insta United. Hautaki kubishana, kaangalie namba, utabishana na namba. Hii leo tumekuja na story kubwa sana ambazo kila mtu pengine huko alikuwa anatamani kuisikia, anatamani kuijua. Kulikuwa na story nyingi sana ambazo hazikuwa na uthibitisho. Sasa hivi au muda huu, wakati huu, uongozi wa Insta United tumekuja na uthibitisho wa hili ambalo limekuwa likizungumza kwenye nyakati tofauti tofauti. Bahati mbaya Insta United tulianzia kwenye hatua ya awali na miongoni mwa malengo yetu tumefanikiwa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tulieleza tumefanikiwa katika hatua hiyo ya awali. Kuna vijana tofauti tofauti wamepata opportunity kwa maana nafasi kwenda kufanya kazi katika taasisi nyingine kubwa mbalimbali. Tutakuja kueleza baadaye. Lakini hata sisi pia kwa nafasi yetu tumefanikiwa. Lakini hii leo tuliwaambia na tuliwaeleza kwamba tutaenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya 32 bora. Watu wengi walikuwa wakiuliza, wakizungumza, tunaendaje kwenye hatua ya 32 bora wakati tumemaliza nafasi ya tatu kwenye kundi. Sasa leo ndo kila kitu kitakuwa wazi. Insta United kwa kushirikiana unaweza ukasema na kampuni bora ya ulinzi wa mali zako, mtu binafsi, kampuni na kila kitu inaweza kulinda, K4S Security ndio wadhamini wetu wapya kwa sasa kuelekea hatua ya 32 bora. Huenda kuna watu wakawa wanajiuliza vipi GF Truck, lakini tuwaeleze kwamba GF Truck bado ni wanafamilia wetu, hatujawaacha na tupo nao. Lakini hii leo tunakuja na stori kubwa ya K4S Security, kampuni bora ya ulinzi kwa sasa nchini, kwa kushirikiana na Insta United. Yes, tunaendaje hatua 32 bora? Ndugu waandishi, ndugu wapenzi, watazamaji, wasikilizaji na wale wote ambao mnafuatilia michuano hii ya Ndondo Cup. Hatukuvuka kwenye hatua ya 32 bora. Uongozi wa Insta United kwa maana ya Rais Ali Kamwe, kiongozi wa juu Gift Macha, pamoja na mimi na viongozi wengine wote ambao mmekuwa mkiwafahamu, tulikaa tukijadiliana kwamba leo tufikie maamuzi ya kununua timu moja ya timu ambayo ipo katika hatua ya 32 bora. Na katika kufuatilia kwetu, ukaribu wetu, upenzi wetu na Insta United, tulipata mawasiliano mazuri na ndugu zetu wa Billion Paints. Hawa tulikubaliana nao kwamba watatuuzia timu yao. Tukakaa pamoja, kuna maslahi waliyotaka na sisi kuna fungu letu ambao tulikuwa nalo, tukakubaliana. Stori kubwa ambayo nataka kuwaeleza hii leo kwamba Billion Paints wamekubali kutuuzia Insta United timu yao kwa thamani, naomba nisikilizike kabisa hapa, narudia tena, Billion Paints wamekubali kutuuzia Insta United timu yao kwa thamani ya shilingi milioni 10. Narudia tena, Billion Paints imekubali kutuuzia Insta United timu yao kwa shilingi milioni 10. Si pesa ndogo, ni pesa nyingi zaidi. Sasa hapo ndio unaweza ukajiuliza hawa vijana wa Insta wamepataje hii shilingi milioni 10? Awali nilikwambia wadhamini wetu wa sasa ni K4S Security, mkurugenzi Mohamed Mafita Soloka kwa kushirikiana na timu nzima wamekubali kutupa hiyo shilingi milioni 10 ambayo hii leo tutaenda kusaini makubaliano ya kuwapa Billion Paints hiyo shilingi milioni 10 kama thamani ya kutuuzia timu yao kwenye hatua hii ya 32 bora. Kwa hiyo tunapenda kujulisha umma wa Tanzania wote, wapenda michezo, wapenda mpira wa miguu, wafuatilia michuano hii ya Ndondo Cup. Insta United imerejea kwa kununua Billion Paints kwa thamani ya shilingi Milioni 10 kwa kushirikiana na ndugu zetu K4S Security. Tunamshukuru mkurugenzi wa K4S Security Mohamed Mafita Soloka na timu yake nzima kwa kutupa kiasi hicho cha pesa, lakini kuwa na sisi bega kwa bega mpaka tunaenda kubeba taji hili. Tutawaambia mengi mara baada ya kukamilisha hili zoezi la kusaini makubaliano sisi na wenzetu wa Billion Paints. Sasa naomba nimkaribishe kiongozi wa Billion Paints, ni namna gani ataelezea tulikubaliana, kitu gani kilimvutia mpaka kutuweza au kukubaliana na sisi kuweza kutuuzia hiyo timu ya Billion Paints. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana. Kikubwa ndugu waandishi, kama alivyotoka kueleza hapa mwakilishi Tobias kutoka timu ya Insta United, kwa moyo wangu wa dhati nimekubali na tumekubaliana pia Billion Paints kuwakabidhi Insta United timu katika hatua tuliyokuwepo ya 32 bora. Kikubwa kwamba nimeona malengo yetu yanafanana, kwa sababu malengo ya Insta na United na malengo ya Billion Paints FC ilikuwa ni kukuza vipaji, kuwasaidia vijana waweze kufika malengo yao. Na kweli kwa hatua ya awali tu nimeona vijana wengi wameweza kupata fursa walikuwa wakicheza timu ya Insta United, kitu ambacho miaka yote nimekuwa nikishiriki Ndondo Cup, lengo yangu ni kuwasaidia vijana. Lengo alikuwa ni fedha, sababu hata hii milioni 10 ambayo wananipatia, ambayo kiasi tayari cha awali kimeshaingia, si kwamba ndio thamani ya ile timu. Sisi wenyewe tulitumia pesa, tulianzia hatua ya awali na kundi letu lilikuwa lina timu 6, tulicheza mechi 5. Katika hizo mechi za awali tu tulitumia zaidi ya hizo milioni 10. Achilia mbali tulivyoingia 32 bora, tulicheza mechi 3 za kundi, tuliongoza kundi, tukaenda kucheza 16 bora, juma tulicheza mechi 4, nazo ni pesa zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo utakuta tumetumia zaidi hata milioni 30. Lakini kikubwa sio pesa, kikubwa ni thamani, kwamba leo hii na uhakika Insta United wanaenda kulitendea haki jina la Billion Paints katika kuwakilisha huko, wataenda watatumia hiyo nafasi na uhakika kwa mipango yao waliokuwa nayo, kwa sababu nimewaona hatua ya awali, basi wanaenda kunirudishia thamani yangu. Maana mimi mwaka 2019 nilibeba kombe la Ndondo Cup. Wakati huo mimi ndo mtu wa kwanza kuchukua zile milioni 20. Kwa hiyo na uhakika Mungu akipenda, mwaka 22 Insta inaenda kuandika historia. Wamenunua nafasi lakini wamedeserve, kusema kweli wamedeserve kuwa katika 32 bora kutokana na ubora walioonesha, na kwa kulionyesha hilo unaona mechi yao ya mwisho wameweza kutumia under 20, walicheza mpira mzuri ingawa walizidiwa maarifa, lakini wanaonesha wana kitu wanachokikusudia mbele. Kwa hiyo mimi niwashukuru na sina shaka na Insta United, natumai mnaenda kulitumia jina vizuri na mnaenda kulichukua kombe la Ndondo Cup 2022. Niwatakie kila laheri. Nafikiri kulingana na mkataba wa makubaliano tukitoka hapa ndio mnamalizia kiasi kilichobaki.
Ndio. Yes, na niwaambie shortly, kwenye hiyo shilingi milioni 10 ambayo tumekubaliana tayari tumesha deposit shilingi milioni 7 na laki 5. Kwa hiyo imebakia shilingi milioni 2 na laki 5 ambayo tukisha saini huu mkataba hapa, yani hata hapo nje ya jengo hili, makao makuu ya kampuni ya Bora Ulinzi K4S Security hajalimaliza, hiyo shilingi milioni 2 na laki 5 itakuwa imeshaingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu
K4S.
tuwashukuru sana wenzetu wa K4S Security, mkurugenzi Mohamed Mafita Soloka na timu yake nzima kwa hii nguvu ambayo wametuonesha. Mara baada ya sisi kumaliza kuzungumza, mmoja wa wawakilishi, mmoja wa viongozi wa kampuni Bora Ulinzi kwa sasa nchini, kwa nafasi yake naye hatazungumza. Kwa hiyo zoezi linalofuata sasa hivi, mimi kiongozi wa juu wa Insta United Tobias Sebastian, nitasaini cheki dhidi ya mwakilishi au mmiliki wa Billion Paints. After hapo mwenzetu mwanafamilia wetu mpya kwa sasa, kiongozi wa juu wa kampuni Bora ya Ulinzi kwa sasa nchini, naye atazungumza. Mara hapo Tutamaliza zoezi letu hili la leo. Kwa sasa tuna sign check. After hapo mengine yataendelea.
Unamaanisha tunasaini mkataba kwa sababu
Amesha sign na mimi kwa niaba ya uongozi na sinya.
sasa unasaini kwa wapi? Kwa kushoto.
Naomba tunakabidhiana hizi cheki. Hizi mikataba, maana cheki ni tofauti na hichi ambacho.
Oh, sawa.
Shika wewe.
Huko. Yeah.
Penyewe. Asante. Asante ndugu waandishi na wanafamilia wa mpira huu wa miguu, wale wapenda michezo, wale wapenda mpira, wapenda Ndondo Cup, wafuatilia michuano hii ya Ndondo Cup. Tumekamilisha zoezi la kusaini mkataba kwa maana ya makubaliano yetu sisi pamoja na kiongozi wa Billions Paints kuhusiana na zoezi hili zima la kuhusiana na zoezi hili zima la sisi kuweza kumpatia hiyo shilingi milioni 10 ambayo awali nimeshaeleza kwamba tulimwekea tayari kwenye akaunti yake shilingi milioni 7,500,000. Kwa hiyo ilikuwa imebaki shilingi milioni 2,500,000, na kabla hajatoka hapa makao makuu ya kampuni bora ya ulinzi kwa sasa K4A Security, pesa hiyo atakuwa ameshaipata na imeshaingia kwenye akaunti yake, na hilo zoezi la kusaini hiyo mikataba imeonekana. Sasa tumkaribishe mwenzetu aliyetupa nguvu sisi, mwenzetu mwenye mzigo, mwakilishi wa kampuni bora sasa ya ulinzi. Haja atajitambulisha majina yake yote mawili na atatuambia dhumuni lake kubwa, kwa nini ameamua kuinvest kwake sisi vijana ambao tumekubaliana siku hii ya leo. Kiongozi, karibu.
Okay, asante kwa kupewa nafasi hii. Mimi naongea kwa kuwakilisha uongozi mzima wa kampuni ya ulinzi ya KFS Security, ambapo mkurugenzi mkuu wa kampuni yetu ni Bwana Mohamed Soroka. Kwa kuwa yeye alikuwa kidogo yupo busy na mambo mengine, kwa hiyo mimi nimeona nimwakilishe katika press hii, ambapo sisi kama KFS Security ambayo ni kampuni bora ya ulinzi tumeweza kuwadhamini au kuwafadhili Insta United kiasi cha shilingi milioni 10 ili waweze kuinunua timu ya wanaita Billions Paints, ambapo kwa sasa hivi kwenye Ndondo Cup ipo katika hatua au nafasi ya 32. Kwa hiyo KFS Security of course binafsi tunapenda kusapoti jitihada za vijana kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Vile vile kama tunavyojua tuna kampuni yetu of course ni kampuni ya ulinzi na inatoa bidhaa bora za ulinzi, huduma bora za ulinzi. Tunafanya ulinzi kwenye makampuni mbalimbali kulinda mteja na mali zake. Vile vile tuko vizuri sasa hivi katika kufanya vile vile matamasha mbalimbali ikiwemo hata ya michezo. Mara ya mwisho nadhani tumefanya hii paredi ya wananchi. Nadhani nyinyi kama waandishi wa habari mtakuwa mliona nini kilifanyika pale. Tulifanya kwa umakini kabisa, na nadhani hata hii Ndondo Cup tukiacha tu kudhamini upande wa hii Insta United, nadhani vile vile tutashirikiana vizuri kabisa kwenye zoezi zima la ulinzi wa usalama kipindi chote ambapo ligi itakuwa inafanyaje, inaendelea. Kwa hiyo Tunaasa tu jamii ni kwamba mtuamini, sisi tu sio kampuni bora ya ulinzi, ila ni kampuni ambayo inatoa huduma bora za ulinzi, kwa sababu kampuni zinaweza zikawa nyingi, lakini je, ile thamani ya mali za mteja kila kampuni inaifanyaje? Kwa hiyo CK4S Security tunaamini na tumejikita kutoa huduma bora kabisa za ulinzi kwa wateja wetu wote. Kwa hiyo naomba sana tuwakaribishe wateja mbalimbali. Ofisi zetu zipo Ilala, mtaa Dodoma, nyumba namba 10. Nadhani karibuni sana.
Sawa. Sawa, ndugu waandishi, tumebakisha na mambo mawili tu. Kabla kama tutakuwa na maswali inaweza likawa la tatu. Lakini katika hilo tumepata yes, moja ya jezi ambazo yes, tusimama hapa tuonekane, moja ya jezi ambazo uongozi wa Insta United, wachezaji wetu, watu ambao watakuwa wanahusika na timu yetu watakuwa wakizitumia. Kwa hiyo ukiwa na shida kwa maana ya K4A Security, kwa lolote, ukimwona mtu amevaa jezi hii unamuuliza, atakupa majibu sahihi ya hicho ambacho nakitaka. Lakini ukimwona mtu na hii kwenye Ndondo Cup, kama si K4A Security, basi atakuwa ni Insta United. Nadhani tumelipata na tumelifahamu. Sawa, asante. Yes, katika kuhakikisha kwamba sisi Insta si wanyonge na hatuna unyonge, niliwaambia kwamba tunadaiwa shilingi 2,500,000. Kama kiongozi wa juu wa Insta United, kuonesha hilo msisitizo, nimeona na wenzangu rais wa timu na kiongozi wa juu pia Gift Alex Macha, rais wa timu Ali Kamwe, kabla ya kufika hapo nje, wakati saizi zoezi la kuweka ile shilingi milioni 2 inafanyika, nimeona hapa hapa hadharani nioneshe vitendo au uongozi wa Insta uoneshe vitendo, nitamkabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 taslim kiongozi wa Insta United, shilingi milioni 1, milio labda nadhani inaonekana hii, Nadhani inaonekana vizuri hii. Yes, kwa kushirikiana na uongozi wa Insta United, kupitia wadhamini wetu K4A Securities, kampuni bora ya ulinzi kwa sasa, kiasi hichi ambacho kipo karibu hapa sasa hivi kuonyesha kwamba wenzetu si ulinzi tu, wako vizuri hadi kwenye masuala ya wenzetu hawa hapa.
Au tuongeze milioni 1.
Ngoja hao usiweke. Wenzetu hawa, umeona hawa wenzetu. Labda mnaweza muona Tanzania hawa hapa wenzetu hawa, mmeona hawa, kuonesha kwamba wako serious na hili jambo, wamemaanisha hili jambo kwa kushirikiana na uongozi wetu hapa hapa. Hata zile ambazo tunaweka kwenye account tunamkabidhi shilingi milioni 1 kiongozi wa Billion Paints. Tusimame ndugu yangu. Bwana, hii picha ni nzuri kabisa bwana. Milioni jamani, hii tunaikabidhi hapa hapa. Hii hapa. Tumeiona ye? Kuna mtu hajapata hapo picha, baadaye mkaleta maneno hapo. Hela haijawekwa kwenye akaunti sio nini, sisi hatuna mambo hii hapa mzigo tumeweka kabisa namna gani? Imeonekana? Imeonekana vizuri? Nani hajapata hapo? Tumpigie pia. Oya, wewe una kamera umepata? Umepata vizuri? Ah, basi bwana, naomba tumkabidhi jamaa kibunda chake. Yes, tupo kwenye hatua ya mwisho ya mkutano wetu na waandishi wa habari. Kabla hatujafunga, kuna lolote mtu anataka kuuliza, kufahamu, ushauri, tupo tayari kupokea. Karibu.
Kwenye 32 bora hapo mkitolewa kwenye makundi mtanunua tena timu nyingine?
Kaka, hilo swala la kutolewa mliondoe kaka. Mlitoe swala la kuondolewa kaka. Yaani ndo nakwambia sasa ukweli. Hivi vitu hatukutaka kuvizungumza. Sasa naomba mwaka jana sila kwa maana ya kwenye hatua ya awali kuna baadhi ya vitu unajua ujinga wakati wa kwenda tu. Ila ukiwa unarudi huwezi kuwa tena mjinga. Tuliweka wazi silaha zetu. Wachezaji wetu tuliweka wazi, mbinu zetu tuliziweka wazi. Pengine inaweza kuwa sababu mojawapo ya kutufanya Tusifanye vizuri. Ila nakwambia ndugu mwandishi, kwenye hatua hii ya 32 bora, hatua hii ya 32 bora, yani tununue timu kwa shilingi milioni 10 kwa kushirikiana na vidali hivi hivi, hebu angalia hawa kweli. Si tutolewe hatua ya awali kaka? Haiwezi kutolewa hatua ya awali kaka. Kwa hiyo swala lako lifute, tuwaambie wapenzi na mashabiki wa Insta United, karibuni kwenye mechi zetu. Mbali ya mpira mkubwa mtapata burudani, mtaona wachezaji wana viwango vizuri na mtavutika zaidi. Karibuni sana kwenye timu yetu, na hatutaishia hatua hii ya awali, tutaenda mpaka hatua ya mwisho wa michuano hii. Chance time. Tuendelee.
Mimi na maswali mawili.
Yes.
La kwanza ni kwa mheshimiwa hapo wa Billion Paints.
Yes. Yes.
Timu aliiuza ilikuwa ina wachezaji, si ndivyo?
Ndio.
Hawa wachezaji watakwenda kutumika kwenu au wanakuwa tayari wameshaondoka kwenye michuano hiyo automatically, na hao wanabakia na kama wameondoka, wamefeel vipi?
Ndio. Sawa.
Kwa sababu mpira ni kazi yako.
Sawa. Ili swali technical si la huyu. Swali hili la kwangu. Yes, na tusizunguke. Unafuatilia peji zetu? Mechi yetu ya mwisho taarifa tulioitoa unaikumbuka? Iliandikwaje? Tulivunja benchi la ufundi, tulivunja na sasa shida yetu tunaogopa kuweka wazi. Mwaka jana hatujaanza michuano, kwa maana hatua ya awali hatujaanza michuano tu tukaweka silaha zetu hadharani. Lakini tuwaambie timu yetu itakuwa na wachezaji kweli, wachezaji kweli. Narudia tena, wachezaji kweli. Kama atatoka Billion Paints, kama atakuwa wale wa Insta United, njoo kwenye mechi ya kwanza ya timu yetu. Lakini sasa hivi tunaenda kama Insta United kwa kushirikiana na wadhamini wakuu K4A Security na wanafamilia GF Truck and Equipment. Done.
Insta United ilikuwa na kocha mzungu ambaye imevunja naye mkataba wake.
Ndio.
Tutegemee Insta United ikiajiri kocha mwingine mzungu.
Kaka, Insta United qualification za kocha kupata kwenye kazi yetu, kupata kazi kwenye hii timu yetu. Kwa maana sifa za kocha ambaye atakuja kufundisha kwenye hii timu yetu. Njoo kwenye mechi yetu ya kwanza utamuona. Tutakuwa na kocha mkubwa. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanasema wanatingisha dunia, wanatingisha nchi, wanatingisha Afrika, wanatingisha Tanzania. Si tutatingisha Ndondo Cup. Njoo kwenye mechi yetu. Mwingine? Swali maisha. Na hamu ya kuuliza amulizi. Amulizi. Okay. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, wanafamilia wa mpira wa miguu, watu wote ambao wanapenda michezo na wale wanafuatilia michezo. Tunamshukuru kiongozi wa Billion Paints, tunamshukuru kiongozi wa K4S Security. Watu wanaweza kusema mbona anakwama kwama leo? Yaani nina furaha ambayo iliyopitiliza. Kwa sababu gani? Kulikuwa na maswali mengi, bwana Ujugu, Kindoki, si kila sehemu, sisi tu tunaendaje hatua inayofuata? Nadhani leo tumetegua kitendawili hicho, tumeingia hatua inayofuata. Na tuambie nyinyi ambao mliingia kwa mkumbo kwenye michuano hii, si tuliingia, tulikuwa na mipango tutaendaje kwenye hatua inayofuata. Nyinyi mlikuja mliingia tu, yani mlikuja wewe Kindoki uliingia, wewe si nani uliingia, wewe si nani uliingia. Tunaonesha kwamba sisi tulikuwa na mipango kwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza vijana ambapo kuna timu yetu wapate opportunity kwenye sehemu nyingine tofauti tofauti. Tumeona hilo, kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa na timu nyingine za ligi kuu, kwenye management kuna watu wamepata nafasi, tumefanikiwa. Sasa hatua hii ya pili ndo tunaenda kwenye hatua sasa ya michuano na kuonesha kama tuko serious. Tuna kampuni bora ya ulinzi, tuna mzigo wa kutosha na tunakwenda kushindana. Niwashukuru wote mnafuatilia press conference hii, niwashukuru wadhamini wetu wakuu K4S Security, wanafamilia GF Truck and Equipment, uongozi wa Insta United, Rahisi Ali Kamwe, kiongozi wa juu Gift Macha, viongozi wa Billion Paints na ndugu zetu wote ambao mmetufuatilia leo. Tunasema asanteni sana sana sana. Tukutane kwenye mechi yetu ya kwanza, tukutane finali.
Mechi ya kwanza na fainali hapo hapo.
Uelewe kaka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua.
Simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.